Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewaagiza wakandarasi wanaotekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba za watumishi katika halmashauri za wilaya ya Mkalama, Ikungi pamoja na jengo la halmashauri ya Singida DC kukamilisha haraka ujenzi huo ili watumishi waanze kuishi humo na kupunguza gharama za serikali. Dr. Mahenge amesema hayo wakati wa ziara ya kukagua ujenzi wa majengo hayo katika wilaya hizo tatu, ambapo ameonekana kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi hiyo, huku akiwahimiza wakandarasi kuongeza kasi ili kukamilisha kwa wakati. Akiwa wilayani Mkalama, Dr. Mahenge ametoa muda wa hadi kufikia tarehe 15 mwezi ujao watumishi wawe wamehamia katika nyumba hizo, vinginevyo hawatapata fedha kwa ajili ya pango, huku akieleza kutoridhishwa kwake kwenye baadhi ya miradi ambayo ameitembelea wakati anakamilisha ziara yake wilayani Ikungi.
Nyumba mtahamia tarehe 15, na mkifanya vile mtakuwa mmebana matumizi, zile posho zenu zote kuanzia tarehe 15 zisitishwe, kwa sababu nyumba hizi zitakuwa ziko tayari, ambazo mnalipwa 600,000 kila mwezi. Mkurugenzi, si umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama hao wameagizwa, sijui kama hao watahamia kama wewe hujahamia. Kwa hiyo unatakiwa wewe uongoze kama mfano. Sitapenda kusikia swala la posho za nyumba kwa wakuu hao wa idara kuanzia mwezi ujao. Ni mwisho, la sivyo mtatoa mfukoni mwenu, kwa sababu serikali imeshatoa fedha, imeshajenga kwa zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo maana yake sasa mtaokoa hizo fedha kwenye ofisi zako, zitakwenda sehemu nyingine ambako bado kuna watumishi wanahitaji nyumba, bado kuna nyumba ya mkurugenzi ambayo inataka ijengwe baadaye nzuri. Sawa, tunaelewa kwamba hii sio ya kwake, lakini kwa muda utatumia hii kwa taarifa nilizopewa, sio? Kwa hiyo tumekubaliana wote mbele ya katibu tawala mkoa, mkuu wa wilaya, meneja TANESCO, mhandisi, afisa mipango na mkurugenzi kwamba tarehe 15 watumishi wao wameshaingia. Wenye kujiongeza waingie mapema. Hii tarehe 15 usisubiri kuhesabiwa. Na wakiingia kwenye zile nyumba, maanake tayari tutakuwa tumesave gharama ambazo serikali sasa hizi inatumia za kuwapa posho kwa ajili ya nyumba ambapo wanapanga. Lakini tumekubaliana vile vile kwamba kwa mtumishi yeyote ambaye yuko entitled kupata posho kama serikali haijampa nyumba, kama serikali inakuwa imempa nyumba lakini yeye hakutamani kwenda kukaa kwenye ile nyumba, na ile posho hawezi kuipata tena. Sababu posho unapata tu wakati nyumba haipo. Kwa nadhani ndio la msingi sasa. Lakini tumepitia nyumba ya mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya Mkalama. Yaani katika maeneo yote lile ndio eneo ambalo haliridhishi. Haliridhishi kwa sababu tutalifuatilia na rasi, kwa sababu namna ya ujenzi unavyofanywa pale ni mgumu kidogo, kwa sababu fedha zinalipwa makao makuu. Makao makuu ndio wanatakiwa wasitoe fedha zije TBA mkoani, mkoani ndio waende kusimamia ujenzi. Sasa inaonekana kuna ucheleweshaji wa malipo na unakuta sisi na mshitiri ni sisi ofisi ya rasi, yeye alishalipa, lakini zile fedha inaonekana hazijawafikia wenzetu wa TBA. Kwa hiyo ni swala la ndani ambalo tulifuatilia kuona kwamba ujenzi unakamilika. Lakini hapa pale tumekubaliana kwamba zile kazi ziende haraka ili ile ofisi ihamiwe mapema sana. Lakini pale bado hali sio nzuri. Nadhani wale na 80%, hapa ni 95. Kwa hapa kazi inaenda vizuri kwa kweli. Nadhani tuwapongeze wenzetu wa jeshi la Mzinga kwa kazi nzuri, lakini tunawapongeza na kuwashukuru kwa ku practice kama kweli wakandarasi. Unajua mkandarasi sio lazima usubiri fedha za serikali. Mkandarasi unalipa, alafu baadaye unakuja kupewa fedha zako. Ndio alichofanya. Wanajua kwamba serikali hii ni ya watu waaminifu, fedha zao zitarudi, ndio maana akaweka milioni 300 ili waendelee na kazi. Na wengine waige, kama unakuwa na uwezo unaweka cha kwako, ukiweka kinaongezeka. Maana huyu saizi alipofikia 95, kama tukimalizia hizo ndogo ndogo hizo, maana na nafasi ya kupewa kazi nyingine. Lakini TBA hatuwezi kumpa kazi nyingine kwa sababu kule ameshachelewa. Kwa hiyo kuwahi nako na kutumia mbinu mbalimbali kuna kusaidia kwa kampuni kuwa ina uwezo wa kupata miradi mingine.
Tutajitahidi kadri tunavyoweza tukishirikiana na wenzetu wa TANESCO kuhakikisha kabla ya tarehe 15 wakuu wa idara wanakuwa wameingia, nikiongozwa na mimi pia.
Tunaishukuru sana serikali kwa awamu nyingine, wametupa bilioni nyingine moja, tumekuwa na bilioni 2 na kwa ajili ya kumalizia jengo la pili. Lakini pia tumepata milioni 150 kwa ajili ya kuanza sasa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi. Kwa hiyo vyote hivi vitafanyika kwenye eneo hili ambalo limo hapa.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.